Ya namna tulivyomfahamu MC Polepole, MC Pilipili na namna ambavyo alikuwa akiishi na watu.
Hii clip imetrend sana toka jana. Ni clip ambayo alikuwa spika wa bunge la Tanzania ambaye anajulikana kama Tulia Ackson alikuwa kwenye mazishi ya MC Pilipili ambaye alifariki dunia bana takriban kama wiki moja iliyopita. Na ni msiba ambao ulioshtua wengi sana of course. Kwenye msiba huo ni kuna watu maarufu sana ambao walipata fursa ya kuweza kushiriki mazishi yake. Sasa Tulia Ackson alikuwa ni miongoni mwa viongozi mashuhuri ambao walifanikiwa kufika kwenye mazishi hayo, lakini sasa wakati anatoa hotuba yake ulimi uliteleza bana na akajikuta badala ya kumtaja MC Pilipili jina la Polepole likaingia kwenye ulimi wake. Sasa Watanzania wengi wakawa so interested na hiki ambacho walikuwa wanakiongea, yani wanahisi kabisa kwamba anatembea na jina la Polepole ama Ambassador Polepole, Humphrey Polepole kwenye mdomo wake, kutokana na kwamba ni moja kati ya watu ambao labda anaitesa sana serikali kwa namna moja ama nyingine, ama ni mtu ambaye anawanyima na anakosesha sana serikali usingizi, ama kama sio hivyo basi Humphrey Polepole atakuwa ni miongoni mwa watu ambao wamejadiliwa sana na serikali kiasi kwamba yeye jina la Pilipili linamteleza, anatokea Polepole. Sijui Watanzania ambao walikuja kuzungumzia swala hili kama unahisi kwamba wali overthink, yani walienda mbali kabisa kutaka kujua nini ambacho kilifanya mpaka akateleza shinde kusema MC Pilipili akaja kumtaja ambassador ama balozi Polepole kwenye speech yake. Sasa nadhani kwamba umesikiliza kutoka kwa mwanzo. Nipe maoni yako, ni kitu ambacho sio cha kitu cha kushangaza. Of course ni vitu vya kawaida mtu kuteleza ulimi na vitu kama hivyo, ni vitu ambavyo vinawezekana. Sasa inamaanisha kabisa kwamba umaarufu wa Pilipili na umaarufu wa Polepole kwa mdomo wa Tulia Ackson bana, kwake Polepole anakuja wa kwanza kabisa. Yani sababu ni baada ya kutamka hivyo bana, alijishtukia baadaye akacheka kidogo, lakini akaja akarekebisha kauli hiyo. Lakini Watanzania wengi hawakuchukulia kikawaida kama namna ambavyo mtu yote anaweza kawa amechukulia. Sijui na wewe utakuwa umechukuliaje speech hiyo, sababu nimeona nije nikuulize kutokana kwamba watu wengi sana walikuwa wakitrendisha clip hii hapa, wakiwa wakizungumzia sana hii clip. Sasa anasema kwamba kuna namna ambavyo labda Humphrey Polepole ananyima usingizi kiasi kwamba ikifikia fursa yote ambayo inatamkwa jina ambalo linakaribiana na Polepole, basi ni Polepole ambaye anaishia kutamkwa. Hii imekaaje hii? Niambie kwenye uwanja wa comment.